Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Simba imeingiwa na mtafaruku kidogo kwa wanachama kuongea vitu ambavyo viko nje na utaratibu. Juzi limezuka kundi ambalo limewashutumu sana viongozi na hasa likabagua, likachukua viongozi wawili wakaacha viongozi wengine, ikaonekana kwamba Try Again na Mangungu ndio wenye matatizo ndani ya klabu ya Simba. Lakini wanachama wa Simba hawa wakasahau kwamba Try Again alishajiondoa kwenye nafasi ya kuwa mwenyekiti wa bodi. Yeye ni mjumbe wa kuteuliwa na mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo ndio amemteua tena baada ya kujiuzuru kumwingiza kwenye bodi kuwa mjumbe. Leo wamefika mahali wanamshutumu, wamesahau kwamba Mo yeye ndio mwenyekiti wa bodi. Wanakuja kumshutumu Mangungu ambaye anatokana na wanachama. Katika wale wajumbe wanane wanaotoka kwa wanachama ni pamoja na Mangungu. Lakini wameshika hatamu sana kwa Mangungu na Try Again. Wakati Try Again ameshatoka katika hiyo nafasi ya kuwa yeye mwenyekiti wa bodi. Kama kuna matatizo yanajitokeza, anayetakiwa kuhusika wa kwanza ni mwenyekiti wa bodi. Kama miaka mitatu iliyopita alikuwa anahusika Try Again na Mangungu, na alikuwa anatajwa sana kwa sababu yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa bodi. Lakini kwa msimu huu kufanya vibaya kwa Simba, kama wanavyosema wao tumefanya vibaya, lakini mimi nasema tuko kwenye mafanikio. Hawezi akahusishwa Try Again na Mangungu kwa sababu Mo alipoingia amesema nimekuja kuboresha pale ambapo Try Again nilimwachia katika miaka minne, nikajua anajifunza, amejifunza miaka minne yangu nilipokuwepo madarakani. Sasa nimekuja mimi na mpira utachezwa. Sasa kama mpira haukuchezwa, maana yake wao wanachama wanatakiwa wamuulize yule aliyowapa ahadi kwamba mpira utachezwa, alafu mpira haukuchezwa. Wasirudi tena nyuma, itakuwa wanajisahau. Tukimchukulia huyo Azim Dewji anaozungumzwa, Azim Dewji ni mwanachama mgombanishi ndani ya klabu ya Simba. Tunamheshimu, yupo siku nyingi. Sisi tuna historia naye toka 93. Baada ya kumaliza tu ushindi wa kombe la CAF kufika fainali, Azim Dewji alianza chokochoko ndani ya klabu ya Simba. Alifikia mahali mpaka Simba ikagawanyika makundi mawili. Likazaliwa kundi la katibu mkuu Priva Mtema na likazaliwa kundi la mwenyekiti Amiri Ally. Kosa zilikuwa ni shilingi 100 za gate collection ambazo zilienda kuhesabiwa ofisini kwake. Mtema akasema pesa zile akabidhiwe bwana fedha wa Simba Abraham Hamisi Mchacho. Azimu akawa pesa zile hataki kuzitoa kuzipeleka kwa uongozi, wakati Azimu wakati huo alikuwa ni mfadhili tu. Akaambia wewe sio kiongozi, zirudishe pesa kwa uongozi. Azimu akatugawa makundi mawili. Sasa leo hapa nasikia kuna harufu ya fedha za CAF ambazo zinaingia hizo bilioni 2.8. Leo inaanza chokochoko, ananikumbusha kule tulikofika 93 kwamba kila tunapofikia kwenye mashindano makubwa, tukifika fainali, tukifikia sehemu ya kupata fedha, Azimu anaanza ugomvi ndani ya Simba. Mwisho wa siku ugomvi ule hatukujua zile milioni 100 alizokuwa anadaiwa yeye mwaka 93 zilienda wapi baada ya kuleta ugomvi. Wanachama tukaingia kwenye ugomvi, tukagawana, tukawa makundi mawili. Hatimaye tumetoka kumaliza ugomvi, hatukujua pesa kachukua nani. Na hatima yake katibu mkuu Priva Mtema alipoteza maisha kwa presha ya ugomvi ule. Sasa leo Azimu anakuja tena na chokochoko kuandaa wanachama wamtukane Mangungu, wamtukane Try Again. Hali Mangungu ni mwakilishi wa wanachama katika asilimia 51. Leo unapotuambia Mangungu aondolewe, 51 zetu anasimamia nani? Hapa ni lazima wanachama watu wajielewe kwamba huyu anamshtumu ndio anawawakilisha wao katika bodi, na yeye ndio mlinzi na msimamizi wa hiyo asilimia 51 katika share. Leo unapowaambia waondoke, maana yake wabaki asilimia 49 peke yao. Maana yake itakuwa sasa hapo bodi hakuna na uwakilishi wa wanachama katika bodi, hilo jambo linakuwa halipo. Tunaomba wanachama wasiwe viherehere, watulie kama alivyosema Mo. Nampongeza kwa waraka wake wa jana aliosema kwamba wanachama watulie, anataka kusajili. Tunamuomba mwaka huu Mo asajili, asikusanye.
Maana yake alisema tutafurahi, akatukusanyia watu. Leo klabu inaacha watu 11, ni first 11 nzima hiyo. Pesa hizo za kuwaacha, za kuvunja mikataba, kuwaondoa watu, maana yake ni mzigo kwa klabu, sio kwamba utakuwa ni mzigo wake. Hatima yake sisi kama Simba Sports Club tuna mashaka vile vile sisi wengine, kwa sababu huko nyuma zilishawahi kutengenezwa katiba ndani ya klabu ya Simba kwamba Simba ikidaiwa mali zake zifilisiwe. Leo tunaweza tukajaziwa mzigo wa madeni, tukaja tukaingia katika kuiendesha hiyo kampuni, tukaja tukaambiwa kampuni inadaiwa na inatakiwa ifilisiwe. Mwisho wa siku sisi Simba tutabaki kuwa mufilisi. Kwa hiyo tunamuomba mwekezaji wetu asajili vizuri, awe makini, tupate timu nzuri, lakini vile vile na tuangalie katika swala la madeni, tusije tukafika mahali mwisho wa safari, katika safari zetu tukaja tukaanza kuleteana kitu kinachoitwa mufilisi, kwa sababu kampuni ikidaiwa mwisho wake ni kufilisiwa. Na sisi tumeingia katika shareholder, maana yake tutakwenda kwa kampuni kati ya asilimia 49, 51 kwa 49. Sasa tusije tukafika mahali tukafilisiana. Kwa hiyo tuende pamoja ili tukwa kuaminiana, na watu wasianzie kuanza kuleta chokochoko baada ya kuona kwamba Simba sasa zinaingia fedha, wakaanza kuleta chokochoko za ugomvi. Azim Dewji muda mwingi ulituacha, tukawa sisi tunasota na wewe upo mjini hapa, hatuja kuona. Lakini sasa Simba inataka kusimama, Azim anataka kutuletea ugomvi kwenye Simba, anawashutumu viongozi ambao wanatuwakilisha sisi kwenye asilimia 51. Tunamuomba atuache. Azim akaendelee na shughuli zake za maroli, akashukie maroli yake, aiache Simba. Tumechoka na migogoro inayozalishwa na yeye. Tulishapoteza viongozi wengi huko nyuma kwa kupitia chokochoko za Azim Dewji. Kwa kupitia chokochoko za Azim Dewji Simba ikagawanyika. Sasa Simba imekuwa moja, asije Azim kwa kutugawanya. Pamoja ndugu yake Mohamed Dewji Mo ni familia moja, lakini amekuja Mo kama Mo. Sasa asije Mo kama na ukoo wake wote kuja Simba na ukoo wengine unaingia kwa fitna. Sisi tunaomba hiyo swala aliache. Si Mohamed Dewji tunamheshimu, tunampenda, ni kiongozi wetu, tunataka tushirikiane naye katika hali na mali. Na vile vile asifunge milango akachukia wanapokuja watu kutuletea fedha. Kuna mtu wa jezi nimesikia juzi wamemtaja, watu wasusie kuvaa jezi, wasusie kuja uwanjani. Maana yake anataka kumzoofisha huyu mwekezaji wa jezi ambaye amekuja sasa hivi ameweka hela zake kwenye Simba ili Simba iweze kunufaika. Anataka kufunga milango ili aione biashara ya jezi kwenye klabu ya Simba sio biashara, aweze kutukimbia. Tunampenda Mo, lakini asifunge milango, wengine wanataka kuja kutusaidia ili waweze kuja kutusaidia. Baada ya hayo, mimi niwashukuru.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.